Good morning, church. All right. It's a wonderful morning that the Lord has made,
Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya,
and we choose to rejoice and be glad in it.
nasi tunachagua kufurahia na kushangilia kwayo.
I welcome you to our service this wonderful morning.
Na wakaribisheni katika ibada yetu ya leo asubuhi hii.
And in the next few minutes, the Lord is going to speak to us.
Na kwa dakika chache zilizo mbele yetu Bwana anaenda kunena nasi.
By now, we know that the Lord has worked a work in our lives.
Kufikia sasa tunajua kwamba kuna kazi Bwana ameifanya ndani yetu.
In our prayers in the morning, in our Bible study, in our praise and worship session, the Lord is doing a work.
Katika maombi yetu asubuhi, wakati wa mafundisho ya Biblia, katika kusifu na kuabudu, Bwana anatenda jambo.
He is not limited to timing,
Yeye hazuiwi na muda,
but he is in the business of doing that which he has gathered us to do.
lakini yuko kwenye shughuli ya kutenda kile ambacho ametukusanya aweze kutenda.
I believe that you came with your Bibles, and I want to see the Bibles in the house.
Naamini ya kwamba umekuja na Biblia yako, nami ningependa kuziona Biblia hizo katika nyumba hii.
If you came with your Bible with you, just lift up your Bible and say with a smile, this is my Bible.
Inua Biblia hiyo juu.
It is the Word of God. And this morning, willingly, I open up my heart. I'm ready to receive the Word. I'm ready for change. I'm ready for my miracle. And I know that my life will never, ever be the same again. In Jesus' name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap. Amen. We want to read from the scriptures,
Tutasoma kutoka kwenye maandiko,
from the book of Luke.
kutoka waraka wa Luka Mtakatifu,
From the book of Luke,
kutoka kwenye Injili ya Luka Mtakatifu.
we read from chapter number 18.
Tutasoma sura yake ya 18.
We read the first 8 verses.
Tutasoma mistari ya kwanza 8.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a parable that Jesus gave.
Huu ni mfano ambao Yesu aliupeana,
And he gave it with a reason.
naye alipeana mfano huu akiwa na sababu.
He gave it with a reason.
Alitoa mfano huu akiwa na sababu,
And by the time he was finishing the parable,
na hadi wakati anapomaliza kutoa mfano huu,
he left the hearers and the listeners with a question.
aliwaacha wasikilizaji wakiwa na swali.
He was asking them that when the Son of Man comes,
Alikuwa akiwauliza ya kwamba atakapokuja mwana wa Adamu,
will he really find faith on the earth?
je, atapata imani duniani?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That was the last question after Jesus gave the parable.
Hilo ndilo swali la mwisho baada ya Yesu kutoa mfano.
And our sermon today, we want to give it a title.
Na ujumbe wetu leo tungependa kuupa kichwa
I give it a title that the faith that refuses to quit.
hiki ya kwamba imani inayokataa kuondoka,
Faith that refuses to quit.
imani ikataayo kung'atuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From verse number 1,
Kutoka mstari wa kwanza,
the Bible says that he spoke to them a parable
akawaambia mfano
to this end, that men always ought to pray and not to lose heart.
ya kwamba imewapasa kumuomba siku zote, kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor, my neighbor, the reason Jesus gave this parable
Mwambie jirani yako, the reason Jesus gave this parable are just pray
are just two. Pray and don't lose heart.
and don't lose heart.
Pray and don't lose heart.
Pray and don't lose heart.
So that is the reason that he spoke to them a parable
Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu ya kwamba akawanenea, akawaambia mfano
that men always ought to pray
ya kwamba imewapasa kuomba siku zote,
and not to lose heart.
wala wasikate tamaa.
And then in verse number 2, he started by saying that there was a certain city, a judge who did not fear God nor regard man.
Mstari wa pili anaanza kwa kusema hivi: palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
And now there was a widow in that city, and she came to him saying, "Get justice for me from my adversary."
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Verse number 4, and he would not for a while, but afterward he said within himself, "Though I do not fear God nor regard man, Yet because of this widow, because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she wears me.
Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Then the Lord said, hear what the unjust judge said.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Verse number 7, and shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them?
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Verse number 8, I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on earth?
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The faith that refuses to quit.
Imani ikataayo kukata tamaa.
It's very easy to quit.
Ni rahisi sana kukata tamaa.
And Jesus knew it is possible to quit.
Na Yesu alifahamu ya kwamba inawezekana kukata tamaa.
And he gave a parable that men ought to pray
Naye akatoa mfano ya kwamba imewapasa wanadamu kuomba kila mara na wala wasikate tamaa.
and not to lose heart. It's very easy to grow faint.
Ni rahisi sana kuzimia imani.
Praise the Lord. But we are told that we should not faint.
Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba tusizimie.
He gave a story that in a city there was a certain judge.
Anapeana mfano ya kwamba katika mji palikuwa na hakimu mmoja,
And we are told the character of this judge,
na tunaambiwa tabia ya hakimu huyu ya kwamba hakumcha Mungu wala kumjali mtu, naye alikuwa ni kadhi.
that he never feared God nor regarded man. And he was a judge. It's very possible to be in such a situation
Inawezekana kujipata katika hali kama hii
that you know people who can deal with your issue,
ya kwamba unawajua watu wanaweza kulishughulikia jambo lako,
but they fail to help where they are required.
lakini nao wakakosa kusaidia pale wanapopaswa kusaidia.
That was the situation in Luke chapter number 18.
Hiyo ndiyo hali katika Luka 18.
And in the same city, the Bible says that there was a widow in that city.
Na katika mji huo huo Biblia inasema palikuwa na mwanamke mjane, naye akamwendea kadhi,
And she came to him and she was saying, get justice for me from my adversary.
akawa anamwambia ya kwamba nipe haki, akisema nipatie haki na adui wangu,
Avenge me of my adversary.
nipatie haki na adui wangu.
And the Bible says that this judge, he would not do that for a while.
Biblia inasema kwamba kadhi hakufanya hivyo kwa muda, lakini baadaye akajisemea moyoni mwake,
But afterwards, he said within himself, though I do not fear God, nor I regard men, but because this widow troubles me,
japo simchi Mungu wala kumjali mtu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
I will avenge for her, lest she continually comes to wear me down.
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We live in a generation that requires instant results,
Tunaishi katika kizazi ambacho kinatamani majibu ya papo kwa hapo,
quick exits.
kuondoka kwa upesi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we see in this story two characters, a judge and a widow.
Lakini tunaona kwenye mfano huu wa watu wahusika wawili, kunaye kadhi na pana mjane.
The widow was in a disadvantaged position.
Yule mjane alikuwa katika sehemu ya chini ambayo ya kufinyiliwa.
In those days, it is the judges that were sorting the issues of widows or those that are weak in the society.
Katika siku hizo makadhi ndio alikuwa akishughulikia mambo yaliyowahusu wajane katika jamii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this widow, she went
Na huyu mjane akaondoka, akamwendea, akamtafuta jaji,
and looked for the judge. And she told him, get justice for me from my adversary.
akamwambia yule jaji, nipe haki yangu kutokana na adui wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible tells us that this judge
Biblia inasema ya kwamba kadhi huyu
would not do that for a while.
hakumfanyia hivyo japo kwa muda,
She will not do that for a while.
hakufanya hivyo kwa muda kiasi, lakini baadaye
But later on, he said within himself,
Akajisemea moyoni mwake,
that though I do not fear God,
ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
nor regard man, yet because this widow troubles me,
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
I will avenge her, lest by her continued coming she wears me down.
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We see a few characteristics
Tunaona tabia fulani
that we can read from this story.
ama sifa kadha tunazoweza kuzipata kwenye mfano huu.
Number one, I want you to remember that this story is not about the hardness of our God.
Jambo la kwanza ningependa ukumbuke hili, ya kwamba mfano huu haihusu ugumu wa Mungu wetu.
It's not about the hardness of our God.
Hadithi hii haihusu ugumu wa Mungu wetu, ya kwamba tunaweza kumwendea kisha akafanya majibu kuwa magumu, akatuchelewesha.
That we can go to Him and then He hardens answers. He delays us. It is not about the hardness of our God,
Mfano huu hauhusu ugumu wa Mungu wetu,
but it is about the persistence of our faith.
lakini inahusu ule msisitizo wa imani yetu.
The persistence of our faith.
Inahusu msisitizo wa imani yetu.
It is a picture of us as believers
Ni taswira yetu kama waumini,
who refuse to take no for an answer
wale ambao tunakataa kupokea hapana kama jawabu,
when heaven has already said yes.
wakati mbingu tayari zimesema ndio,
When the heaven has already declared a word concerning your situation,
wakati mbingu tayari zimetangaza neno kuhusiana na hali yako, tunakataa kupokea ile hapana ama la kama jawabu.
and we refuse to take no for an answer. This is the faith that refuses to quit.
Hii ndio imani inayokataa kung'atuka.
It is a conviction within us
Ni ushawishi ndani yetu
that is based on revelation.
ambao umejikita ama msingi wake ni ufunuo.
It is the kind of faith that knows
Ni imani ambayo inajua ya kwamba Mungu bado anaweza, ya kwamba Mungu bado ni mwema, ya kwamba Mungu bado anajibu maombi.
that God is still able, that God is still good, that God still answers prayers. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus asked a question that when the Son of Man comes,
Na Yesu akauliza swali, atakaporudi mwana wa Adamu,
will he really find faith on earth?
je, atapata imani duniani?
Let us look from the scriptures
Hebu tuangalie kutoka kwenye maandiko
the characteristics of this faith
sifa za imani ya namna hii, imani ambayo haikati tamaa.
that refuses to quit. We look at four of them
Tutaangalia sifa nne za imani hii,
and then we shall be able to pray.
kisha tutaomba.
The first characteristic, it is a faith that stands on the word.
Sifa ya kwanza ni imani inayosimama katika neno.
It is a faith that stands on the word.
Ni imani inayosimama ama kwa neno.
Praise the Lord. The Bible has told us that there was a certain city, a widow.
Bwana asifiwe. Biblia imetuambia hivi ya kwamba katika mji fulani palikuwa na mjane.
And that means that this lady had no husband.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwanamke huyu hakuwa na mume.
It means that this lady had no advocate.
Inamaanisha kwamba hakuwa na wakili.
It means that this lady had nobody to help.
Inamaanisha mwanamke huyu hakuwa na mtu wa kumsaidia.
It means that this lady had no visible support.
Inamaanisha hakuwa na msaada wowote wa kuonekana.
But it also means that this lady had a case.
Lakini pia inamaanisha ya kwamba mwanamke huyu alikuwa na kesi.
She had a case.
Alikuwa na kesi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We may not have connections.
Huenda tusiwe na watu tunawajua, huenda tusiwe na nafasi,
We may not have positions. We may not have influential people in our lives.
huenda tusiwe na watu wenye mamlaka maishani mwetu, lakini tukiwa na neno kutoka kwa Bwana, basi tuna kesi katika korti ya mbinguni.
But if we have the word from God, we have a case in heaven's court. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we have the word from the Lord, then we have a case in heaven's court.
Ikiwa tunalo neno kutoka kwa Bwana, basi tunayo kesi katika korti ya mbinguni.
What word do we have from the Lord?
Je, una neno gani kutoka kwa Bwana?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes emotions and looking at the circumstances, we might look at it and say like the case is over.
Wakati mwingine hisia zetu na tunapoangalia hali zinazotukumba, tunaweza kutazama tukasema, mambo haya yameharibika kabisa, kesi yangu imekwisha.
The case is over. The lady would have said, after all, I'm a widow.
Huyu binti angeweza kusema, hata hivyo mimi ni mjane, sina mtu wa kunisaidia, kwa hivyo kesi yangu imefika mwisho.
I have no one to help me. My case is over. But the word tells us today that it shall come to pass.
Lakini neno linatuambia leo ya kwamba itakuja kupita, mambo haya yatapita.
It shall come to pass. The word tells us today that it shall be well with us.
Neno linatuambia leo ya kwamba ni salama nasi.
That is the word from God for us.
Hilo ndilo neno la Bwana kwetu,
And we have to stand on the word.
nasi imetupasa tusimame kwa neno.
We have a case in heaven because we have the word from the Lord.
Tunayo kesi mbinguni kwa sababu tunalo neno kutoka kwa Bwana.
It is the word that tells us that by his stripes we are healed.
Ni neno ambalo linatuambia ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the word from God.
Hilo ni neno kutoka kwa Bwana.
Then we have a case in heaven's court.
Basi tuna kesi katika koti za mbinguni.
It is the faith that refuses to quit, knowing that we have a word from the Lord
Hii ni imani inayokataa tukishikilia na kujua kwamba tunalo neno kutoka kwa Bwana, neno linalonena kunena juu ya afya yetu.
that speaks even concerning our health. We have the word from the Lord that says that the Lord will perfect everything that concerns us.
Tunalo neno kutoka kwa Bwana ambalo linasema ya kwamba Bwana atakamilisha kila jambo linalotuhusu.
It is the word that we have.
Hilo ni neno tulilo nalo, neno kutoka kwa Bwana.
The word from the Lord. We have a word from the Lord that tells us that no weapon that is formed against us that shall prosper.
Tunalo neno kutoka kwa Bwana ambalo linatuambia ya kwamba hapana silaha iliyofanywa kinyume chetu itakayofaulu.
Then we have a case
Basi tukiwa na neno hili tuna kesi katika korti za mbinguni.
in heaven's court. When we have the word from God, we have a case in heaven's court.
Tunapokuwa na neno kutoka kwa Bwana, basi kesi yetu bado inaendelea katika koti za mbinguni.
The faith that refuses to quit
Imani inayokataa kung'atuka.
is a faith that stands on the word.
Hii ni imani inayojikita kwenye neno,
And we have to refuse to quit, because there is a word of the Lord concerning every of our situations, concerning our families, concerning our health, concerning our finances, concerning our future, concerning our children.
na lazima tukatae kukata tamaa, kwa sababu kunalo neno la Bwana ambalo linahusu kila hali na kuhusiana na familia zetu, kuhusiana na afya yetu, kuhusiana na fedha zetu, kuhusiana na hatima yetu, kuhusiana na watoto wetu.
We have the word from the Lord, and we refuse to quit.
Tunalo neno kutoka kwa Bwana, nasi tunakataa kukata tamaa.
We refuse to quit.
Tunakataa kukata tamaa.
Jesus was asking, when the Son of Man comes, will he really find faith on earth?
Yesu akawa anauliza, mwana wa Adamu atakapokuja, je, kweli ataipata imani duniani?
Or will he come and find people gave up?
Ama atarudi na apate watu walikata tamaa, walipoteza imani, waliondoka?
They gave up on faith. They quit. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He gave a parable that men ought to pray
Alitoa mfano ya kwamba imewapasa wanadamu kuomba na wala wasikate tamaa.
and not to quit. Praise the Lord. I came to remind each one of us that our cases are still alive before God.
Bwana asifiwe. Nimekuja kumkumbusha kila mmoja wetu ya kwamba kesi zetu bado zinaendelea mbele za Bwana.
Our cases are still alive before God.
Kesi zetu bado ziko hai mbele za Bwana.
Heaven has not closed our files.
Mbingu haijafunga faili zetu.
That which was declared, the word of the Lord concerning our situation,
Lile ambalo lilitangazwa, neno la Bwana kuhusiana na hali zetu, neno hilo bado ni ndio na amina.
is still yes and amen. God follows after his word to perfect what he says concerning us.
Mungu bado analifuata neno lake kulikamilisha lile amesema juu yetu.
Let us not give up on his word.
Hebu tusikate tamaa kwa neno la Bwana, tukatae kuondoka.
Let us refuse to quit. Jesus gave a parable that we must not give up.
Yesu alitoa mfano ya kwamba tusikate tamaa.
There is a word concerning your situation.
Kwa hivyo kuna neno kuhusu hali yako.
Stand on that word.
Wewe simama kwa neno hilo, simama na neno hilo katika jina la Yesu Kristo.
Stand on that word. In the name of Jesus Christ. This persistent widow,
Huyu mjane wa kusisitiza alikuwa na kesi.
she had a case. She may not have a husband
Yawezekana hakuwa ndio na mchumba ama hakuwa na wakili pia, lakini alikuwa na kesi.
or an advocate, but she had a case. We have a word from God.
Tunalo neno kutoka kwa Bwana, tuna kesi mbinguni.
We have a case in heaven. Number two characteristic of the faith that refuses to quit is that it is faith
Sifa ya pili ya imani hii, imani ambayo haikati tamaa, ni kwamba ni
that speaks until something breaks.
imani inayonena, inayoongea mpaka jambo lifanyike.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith that speaks.
Imani inayonena, imani ni imani inayonena hadi pale jambo litakapotendeka.
Faith that speaks until something breaks. We see from verse number 2,
Tunaona mstari wa pili,
verse number 3, that there was a widow in that city, and she came to him saying,
mstari wa tatu, samahani. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith is not silent.
Imani hainyamazi.
A silent mouth is a closed destiny.
Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa.
Jesus said that I have given you a mouth.
Yesu akasema nimekupa kinywa.
Other version says that I have given you utterances.
Tafsiri nyingine inasema nimekupa matamshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We read from the scriptures that we shall decree a thing and it shall be established.
Tunasoma kutoka kwenye maandiko ya kwamba utakiri jambo nalo litatimizika.
We say that we decree and declare because we know that there is power in words.
Tunasema tunatangaza na kuamrisha kwa sababu tunajua pana nguvu katika maneno.
Heaven and everything that exists
Mbingu na vyote vilivyomo viliumbwa kwa kutumia maneno.
was created using words. And God said, and God said, praise the Lord.
Na Mungu akasema, na Mungu akasema.
The faith that refuses to quit
Bwana asifiwe. Imani inayokataa kukata tamaa
is faith that speaks until something breaks.
ni imani inayonena mpaka jambo lifanyike.
Faith is not silent.
Imani sio kunyamaza.
It has a voice.
Imani ina sauti.
It has a voice.
Imani ina sauti.
It has a voice.
Imani ina sauti.
Praise the Lord. The persistent widow,
Bwana asifiwe. Huyu mjane alisisitiza,
she did not whisper her pain,
hakunong'oneza uchungu wake tu, lakini aliongea kwa sauti kesi yake.
but she voiced her petition. She voiced her petition.
Aliongea, alitamka hoja yake.
She did not stop when she was tired.
Hakuacha pale alipochoka.
She stopped when justice was served.
Alikoma baada ya haki kutendwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That men ought to pray and not to lose heart.
Ya kwamba imewapasa watu kuomba na wala wasikate tamaa.
Don't stop because you are tired.
Usikome kwa sababu umechoka.
Don't stop praying because you have prayed for too much.
Usichoke kuomba eti umeomba kwa muda mrefu.
Don't stop giving because you have given too much.
Usiache kutoa matoleo kwa sababu umetoa kwa muda mrefu.
Don't stop speaking to the Father because you are tired.
Usichoke kunena kwa Baba eti kwa sababu umechoka.
Stop when justice is served.
Koma pale ambapo utapata haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This lady, she was persistent.
Huyu binti alikuwa wa kusisitiza.
The parable is given the title,
Mfano huu umepewa mada,
the parable of the persistent widow,
mfano wa binti mwenye kusisitiza, kwa sababu alikuwa na mwenye kusisitiza.
because she was persistent. She could go to the judge,
Alimwendea yule hakimu, na yule hakimu labda angemwambia we njoo na kitu kidogo, na kisha angeondoka akisema
and the judge possibly would say, you come with something. And he will go saying, I don't have that small something you want,
sina hicho kitu kidogo nachokitaka na sitaleta, nimeondoka, lakini nitarudi tena, nitarudi.
and I'll not bring. I have gone, but I'll come back again. I'll come back again. And she would still appear the following day.
Na bado siku iliyofuata angetokea.
And we are told that this judge, he never feared God, and he had no respect to people.
Nasi tunaambiwa kwamba kadhi huyu hakumcha Mungu wala kuwajali watu, na angemuona yule
And she would see the widow coming again. And she knows this is what she wants.
na anajua ya kwamba huyu mjane anataka jambo fulani, anataka jambo hili, lakini simpi.
This is what she wants. But I'm not giving it. But this widow was persistent.
Lakini huyu mjane alikuwa kufuatilia, alikuwa wa kufuatiliza.
She was persistent. Possibly she would be told by the judge, I told you not to come.
Yawezekana aliambiwa na yule kadhi, na nilikwambia usije, nilisema uende hadi nitakapokuita, lakini bado angetokea, bado angetokea.
I said you go, I'll call you. But she would still appear. She would still appear. It is faith that speaks
Ni imani inayonena hadi pale jambo litakapotendeka.
until something breaks. Praise the Lord. She never stopped because she was tired.
Bwana asifiwe. Hakukoma kwa sababu eti amechoka.
She stopped when justice was served.
Alikoma pale tu alipopata haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even when prayers seem unanswered,
Hata maombi yanapoonekana kwamba hayajajibiwa,
don't change your confession. Don't change your confession.
usibadilishe kukiri kwako.
That which you confess, even when prayers are unanswered,
Kile unachokiri, hata wakati maombi hayajapata majibu,
don't change your confession.
usibadilishe kukiri kwako.
Keep strengthening it.
Endelea kukiri kwa nguvu, endelea kutia nguvu.
Keep strengthening it. If you say that the word says that it shall be well with me,
Ikiwa tangu mwanzo ulisema neno linasema ni salama na mimi,
even when situations look otherwise,
hata hali zinapoonekana kinyume, usibadilishe kukiri kwako.
don't change your confession. Keep strengthening it.
Endelea kukutia nguvu, endelea kusema naamini.
Keep saying that I believe in the word. The word says that I am blessed and not cursed.
Neno linasema nimebarikiwa, sijalaaniwa.
The word says that it shall be well with me.
Neno linasema ni salama na mimi.
The word says that by the stripes of Jesus I am healed.
Neno linasema kwa mapigo ya Yesu nimepona, hata kama haionekani hiyo,
Even if it doesn't look like it, I believe that God is still doing
ninaamini ya kwamba Mungu bado anatenda
in accordance to the word that he has said.
sawa sawa na neno alolisema.
Keep strengthening it.
Endelea kuitia nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith that speaks until something breaks.
Ni imani inayonena mpaka jambo lifanyike.
Jesus, when he was teaching his disciples to pray,
Wakati Yesu anawafunza wanafunzi wake kuomba, anawaambia mnapoomba semeni, mnapoomba semeni, kwa sababu kuna nguvu katika kusema.
he said that when you pray, say. When you pray, say. Because there is power in saying. Faith is released through words.
Imani huachiliwa kwa maneno.
Faith is received through words.
Imani nayo pia hupokelewa kwa maneno.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia, inaachiliwa kutokana na maneno na inapokelewa kwa maneno.
It is released through words, and it is received through words. Speak to yourself.
Kwa hivyo nenea nafsi yako,
Confess to yourself in accordance with the word of God.
kiri kwa nafsi yako sawa sawa na neno la Bwana.
Praise the Lord. Speak to yourself.
Bwana asifiwe. Nenea nafsi yako.
I saw something on social media.
Naliona kitu kwenye mtandao wa kijamii,
Somebody was saying that if you see me walking
mtu akasema ukiniona ninapotembea tembea na unaona natembea nikijiongelesha,
and you see me speaking by myself, just know that I'm having a staff meeting.
jua ya kwamba nina mkutano, nina biashara na mimi ndiye bosi pale Na mimi ndiye mwajiri na mimi ndiye mwajiriwa.
I have a business and I'm the boss and the employer. and the employee. So I'm having a staff meeting within myself.
Kwa hivyo nimeita kikao na nafsi yangu.
Praise the Lord. It is good to speak to yourself.
Bwana asifiwe. Ni vizuri kujizungumzia.
We know about the lady with the issue of blood.
Tunajua mfano wa yule binti aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu.
She said to herself, and that built her faith.
Aliiambia nafsi yake, na hiyo ikajenga imani yake.
She said that if only
Akajisemea moyoni, ikiwa tu nitagusa pindo la vazi lake, jambo hili litaondoka.
I would touch the hem of his garment, and this issue would be sorted. An issue that has been there for 12 years
Jambo ambalo limekuwepo kwa miaka 12
was sorted by somebody speaking to herself
lilitatuliwa kutokana na mtu kujisemea moyoni na kisha kujenga imani yake na kuondoka kugusa pindo la vazi la Yesu, na jambo lile likatatuliwa.
and then building her faith and then going to touch the hem of Jesus' garment. And that was sorted. Praise the Lord. Don't change your confession.
Bwana asifiwe. Usibadilishe kukiri kwako.
Speak.
Nena, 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 nena neno la Bwana.
Speak. Speak. Speak the word. Speak the word to your situation.
Sema neno kwa hali yako.
This is the faith that refuses to quit.
Imani inayokataa kukata tamaa.
Even when enemies resist our prophecy,
Hata maadui wanapopinga unabii wetu, neno la Bwana limetujia.
the word of the Lord has come to us. We have received prophetic messages.
Tumepokea jumbe za kinabii na adui anakuja
And the enemy comes and tries to paint a picture that this will not happen.
anajaribu kuchora taswira ya kwamba mambo haya hayawezekani.
Let us resist him by our persistence.
Hebu tumpinge kwa kuzidisha ama kwa kuendelea kwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By persistence.
Kwa kuendelea kwetu, kwa kunena kwetu,
By speaking. Because there is power in saying.
kwa sababu kuna nguvu katika matamshi.
Everything that is in this world was created by a decree.
Vyote vilivyo duniani viliumbwa kwa tangazo.
Even Jesus being born in Bethlehem, there was a decree.
Hata kuzaliwa kwa Yesu pale Bethlehem palikuwa na tangazo, palikuwa na amri ya kwamba kila mtu atozwe.
There was a decree that everybody must be taxed. The king decreed,
Mfalme aliamrisha,
and Joseph and Mary had to go to their hometown
na Yusufu na Mariamu ilibidi waondoke waende nchi ya mji wao wa kuzaliwa ili kwa ajili ya hesabu,
for the census. And then Jesus would be born there.
na ikafanyika hivyo ili Yesu azaliwe,
To fulfill a prophecy that was there 2,000 years ago.
kutimiza unabii wa zaidi ya miaka 2000 iliyopita pale.
A king had to decree.
Lazima mfalme angetoa amri, ilibidi mfalme atoe amri
He had to decree. And then everybody had to move.
ili kila mtu aondoke.
Praise the Lord. When there is a decree, there is movement in the spirit.
Bwana asifiwe. Panapotolewa amri, pana miondoko katika ulingo wa kiroho.
So always know that the faith that refuses to quit
Kwa hivyo kila wakati jua ya kwamba imani isiyokata tamaa ni imani inayonena,
is a faith that speaks. And you must speak to your situation.
na lazima uinenee hali yako.
Heaven moves when earth declares.
Mbingu huchukua hatua wakati ardhi inatamka,
And every miracle that you shall experience begins with the mouth that refuses to be silent.
na kila muujiza utakaoupata unaanza kwa kinywa kinachokataa kunyamaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that each of us in this place, we shall refuse to be silent.
Ninaomba ya kwamba kila mmoja wetu hapa utakataa kunyamaza.
It doesn't matter what situation we are going through, but we shall declare the goodness of the Lord.
Haijalishi ni hali gani unayopitia, lakini tutakiri wema wa Bwana.
We refuse to be silenced by circumstances, but we choose to declare in accordance to the word of God that that which he has said concerning us must come to pass in the name of Jesus Christ.
Tunakataa kunyamazishwa na hali, lakini tunachagua kutangaza sawa sawa na neno la Bwana ya kwamba kila alichokinena kutuhusu lazima kitimie katika jina la Yesu Kristo.
I pray that we shall not be silenced by delays,
Ninaomba ya kwamba hatutanyamazishwa na kucheleweshwa, na kwamba kila kukiri kwetu
and that each of our confessions shall command manifestation in the lives.
kutaamrisha udhihirisho maishani mwetu.
As we confess, so shall we profess
Tunapokiri ndivyo tutakavyopokea na kumiliki katika jina la Yesu Kristo.
and possess in the name of Jesus Christ. Characteristic number 3 of a faith that refuses to quit
Sifa ya tatu ya imani hii, imani isiyokata tamaa,
is a faith
ni imani
that outlasts resistance.
ambayo inadumu kuliko pingamizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith that outlasts resistance.
Imani inayodumu kushinda pingamizi.
Jesus was saying, if the Son of Man comes,
Yesu anasema ikiwa mwana wa Adamu atarudi ama atakapokuja, je, atapata imani ya namna hii?
will he find such kind of faith? A faith that outlasts resistance.
Imani inayodumu, inayokaa kushinda ule ugumu.
In verse number 4, we see this cruel judge.
Mstari wa 4 tunaona huyu kadhi katili
He would not do it for a while.
hangetimiza lile jambo kwa muda.
Verse number 4.
Mstari wa 4, kwa muda alikataa.
He would not do it for a while. He would not do it for a while.
Kwa muda alikataa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our faith must outlast resistance.
Imani yetu lazima idumu kushinda pingamizi.
I don't know how long our while has been,
Sijui tumengoja kwa muda gani, lakini nimekuja kukwambia
but I came to tell you that God is doing a new thing in your life.
Mungu anatenda jambo jipya maishani mwako.
God is coming to avenge for you.
Mungu anakuja kukutendea haki.
God owns all seasons
Mungu anamiliki misimu yote
and is coming to end a while today.
na anakuja kufikisha mwisho huo kusubiri kwa muda, kamilisha leo.
Praise the Lord. I said he's coming to end
Na nimesema anakuja kumaliza huo muda sasa, huo muda leo.
a while today. A while today. This cruel judge, he could not do it for a while.
Huyu kadhi katili hangetenda kwa muda, kwa muda alikataa.
He could not do it for a while. It could be many days. It could be many months.
Yawezekana ni siku nyingi, yawezekana ni miezi mingi, yawezekana ni miaka mingi.
It could be many years. You have prayed. You have expected from the Lord.
Umeomba, umetarajia kutoka kwa Bwana, lakini unaona huo muda umekuwa mrefu.
But you see that that while is too long. That is the time between
Huo ni wakati wa baina ya ahadi ya Bwana na utimilifu wa neno lake.
the promise of God and the performance of His word. That is the time that most people give up.
Huo ndio muda ambapo wengi hukata tamaa, kati ama baina ya ahadi na utimilifu wa ahadi hiyo.
Between the promise and the performance. But faith that refuses to quit,
Lakini imani inayokataa kukata tamaa inaendelea kushikilia, inashikilia, inaendelea kushikilia, inaendelea kushikilia,
it keeps holding, keeps holding, keeps holding, keeps holding, even when miracles tarry.
hata miujiza inapokawia.
Sometimes God will allow a while
Wakati mwingine Mungu ataruhusu muda fulani ili apate kutuandaa sisi, apate kutuandaa.
so that He prepares us. So that He prepares us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A while.
Muda, muda.
A while. God may be testing our endurance
Mungu anaweza kujaribu subira yetu,
because destiny demands persistence.
kwa sababu hatima inagharimu kule kuendelea.
We must be persistent.
Lazima tuwe watu wa kuendelea, watu wa Mungu.
Children of God, we know that delay is not denial.
Tunajua kwamba kucheleweshwa sio kunyimwa.
Delay is not denial.
Kucheleweshwa sio kunyimwa.
From when Jesus Christ's birth was prophesied
Tangu kuzaliwa kwa Yesu kulipotabiriwa
until when he was born, praise the Lord, it was not delay.
mpaka kuzaliwa kwake, Bwana asifiwe,
It was not delay.
Hakukuwa kuchelewa,
It was a divine appointment.
ulikuwa ni muda wa kiungu.
Then the Bible tells us that in the fullness of time,
Biblia inatuambia kwa utimilifu wa muda, katika utimilifu wa wakati.
in the fullness of time, it doesn't matter when the Lord spoke concerning your situation.
Haijalishi ni lini Mungu alinena kuhusu hali yako, lakini wewe jua jambo moja, ya kwamba kwa muda uliotimia anakuja kumaliza huo muda, anakuja kufikisha mwisho, naye anakutendea haki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
But just know one thing, that in the fullness of time, He is coming to end that while. He is coming to end that while. And He is avenging for you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Delay is never denial.
Kucheleweshwa sio kunyimwa.
One pastor said that the fruit of patience
Mchungaji mmoja akasema hivi ya kwamba tunda la subira
grows in the soil of delay,
huwa linakuwa katika udongo wa kucheleweshwa,
in the ground called for a while.
katika mchanga unaoitwa kwa muda fulani, kwa muda kiasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we have to produce
Ikiwa tutatoa, tutazalisha tunda
a fruit that is called patience,
ambalo linaitwa subira,
a fruit that is called patience, then it grows in the soil called delay,
tunda linaloitwa subira, tunda hilo hukua katika mchanga uitwao kucheleweshwa,
and in the ground called for a while.
katika udongo uitwao kwa muda kiasi.
The faith that refuses to quit
Imani inayokataa kukata tamaa
is the faith that outlasts resistance.
ni imani inayodumu kushinda ule ugumu.
James chapter number 1 verse number 4.
Yakobo 1 sura ya mstari wake wa 4
It says that let patience have its perfect work.
anasema, wacha na imani iwe na kazi yake timilifu,
Patience have its perfect work,
subira iwe na kazi yake kamilifu.
that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Inasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Patience.
Subira,
Faith that outlasts resistance
imani inayodumu kushinda ule ugumu, ndio imani inayokataa kukata tamaa.
is the faith that refuses to quit.
And the characteristic number 4, that the faith that refuses to quit
Sifa ya nne, imani isiyokata tamaa
is a faith that draws justice from a just God.
ni imani inayoleta haki kutoka kwa Mungu mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This cruel judge,
Huyu kadhi katili
he had delayed,
alikuwa amechelewesha,
and he knew his characteristic.
na yeye mwenyewe alijua tabia yake.
Jesus tells us about his characteristic in verse number 2,
Yesu anatupa sifa za huyu bwana katika mstari wa pili,
that he did not fear God,
ya kwamba moja, hakumcha Mungu; pili, hakuwajali watu.
nor did he regard men. And in verse number 4, the king is also speaking within himself, and he is confirming his wicked characteristic,
Na katika mstari wa 4 huyu mfalme anajiongelesha, naye anathibitisha zile tabia zake mbovu.
that though I do not fear God,
Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
nor regard man, yet because this widow troubles me,
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
I will avenge her.
nitampatia haki yake.
And then Jesus says in verse number 6, hear what the unjust judge said,
Yesu anasema hivi, mstari wa 6, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu,
that I do not fear God,
ya kwamba simchi Mungu wala kumjali mtu, lakini kwa kuwa huyu binti ananiudhi,
nor regard man. But because this widow is persistent, I will avenge her.
nitampatia haki yake.
And verse number 7, Jesus says, and shall God not avenge his own elect,
Mstari wa 7, Yesu anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake
who cry out day and night to him,
wanaomlilia mchana na usiku,
though he bears long with them?
naye ni mvumilivu kwao?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The faith that refuses to quit
Imani isiyokata tamaa
is a faith that draws justice from a just God.
ni imani inayozalisha haki kutoka kwa Mungu mwenye haki.
If this unjust judge
Ikiwa huyu kadhi dhalimu
can yield to persistence,
anaweza kukubaliana na kutii ile hali ya kusisitiza ya kwamba huyu binti ni wa kusisitiza, japo yule kadhi ni dhalimu, Yesu anajua, yule kadhi mwenyewe anajua,
that this lady is persistent, though the judge is unjust, Jesus knows it. The judge himself knows. And though he is unjust, but he yields to persistence.
na japo yeye ni dhalimu, lakini anatii na kunyenyekea chini ya ile kule kusisitiza kwa yule binti.
The moment the lady is persistent,
Yule binti anavyosisitiza
it transforms the judge.
inambadilisha yule kadhi.
How much more
Je, si zaidi Baba yetu ambaye ni mwenye haki, Baba yetu mwenye haki
our righteous Father, our righteous Father, who delights in mercy.
ambaye anapendezwa nasi?
God responds to faith.
Mungu hujibu imani.
He responds to faith.
Mungu hujibu imani.
The faith that refuses to quit moves the heart of God
Imani isiyokata tamaa hugusa moyo wa Mungu kwa ule ushawishi.
by conviction. When we refuse to give up,
Tunapokataa kukata tamaa,
heaven takes notice
tunapokataa kukata tamaa, mbingu hunakili jambo hilo na kujibu.
and responds. And we get justice from a just God.
Nasi tunapata haki kutoka kwa Mungu mwenye haki.
We get justice from a just God.
Tunapata haki kutoka kwa Mungu mwenye haki.
Jesus, in his teachings, he asked the disciples, if you then, being evil, know how to give good gifts to your children,
Yesu anapofundisha akawauliza wanafunzi, ikiwa ninyi basi mlio waovu mnajua kuwapa zawadi njema watoto wenu,
how much more will your Father in heaven,
si zaidi Baba yetu wa mbinguni
who gives good things to those who ask of him?
awapae watu wa muombao vitu vizuri?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May we be persistent.
Tuwe wa kuendelea, tusikate tamaa, tuombe kwa kuendelea, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, nasi tusikate tamaa, tuendelee kukiri yale mambo sawa sawa na neno la Bwana.
May we refuse to quit. May we always pray. We keep praying. We keep praying and refuse to quit. We keep saying the things in accordance to the word of God. We verbalize his promises to us.
Tutamke zile ahadi zake kwetu, tunene lugha ya mbinguni ya ufalme, kwa sababu sisi ni wa ufalme wa Mungu, na kunayo njia ambayo Baba hutunenea.
We speak kingdom language because we belong to the kingdom. And there is a way the Father addresses us. He says that we are rich and not poor.
Anasema sisi ni matajiri wala sio maskini.
He says that we are healed.
Anasema tumepona.
He says that ask and you shall receive.
Anasema ya kwamba uliza, ombeni nanyi mtapewa.
Faith that refuses to quit is a faith that must draw justice from a just God.
Imani isiyokata tamaa ni imani ambayo mwisho itazalisha haki kutoka kwa Mungu mwenye haki.
And I pray that from today,
Ni ombi langu ya kwamba kuanzia leo
that God will start turning situations into your favor.
Mungu ataanza kubadilisha hali zile ziwe kwa mapendeleo yako,
That any delay that was in your life
ya kwamba kucheleweshwa kokote maishani mwako kutafika mwisho na utaanza
will start ending. And you begin to manifest your testimonies
kushuhudia ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. The fifth characteristic of faith that refuses to quit
Sifa ya tano, imani isiyokata tamaa
is that it is faith that believes
ni imani inayoamini
even when sight fails.
hata wakati nuru ya macho inakataa.
This lady, possibly she had seen this cruel judge.
Huyu binti yawezekana alikuwa amemshuhudia huyu kadhi dhalimu
He may take longer,
akichukua muda mrefu, lakini bado aliamini, bado aliamini, naye aliondoka,
but she still believed. She still believed. And she went for a while.
aliendelea kwa muda.
It's even causing the judge himself
Inamsababisha hata yule kadhi
to say that I will avenge for her,
kusema ya kwamba nitamtendea haki
lest she comes to wear me down.
asije akanichosha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our persistence is not stubbornness to God.
Kule kusisitiza kwetu sio kumsumbua, ni ushawishi wetu, ni kushawishika kwetu.
It is our conviction. It is our conviction. Our faith has an assignment.
Imani yetu inalo jukumu.
Without faith, we cannot please the Lord.
Pasi na imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
We have to wait in worship,
Lazima tusubiri katika ibada, katika imani, hadi pale jambo litakapotimia.
in faith, until something happens. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall not faint
Hatutapoteza matumaini
in the waiting room.
katika chumba cha kusubiri.
We shall not faint in the waiting room.
Hatutazimia katika chumba cha kusubiri.
We refuse to quit.
Tunakataa kung'atuka.
We refuse to quit.
Tunakataa kuvunjika moyo, kwa sababu tunajua tunapoendelea kusubiri,
Because we know as we keep waiting, our waiting will end up with winning.
subira yetu itaishia ushindi.
Our waiting will end up with great miracles for us.
Kule kusubiri kwetu kutaishia kwa miujiza mikubwa kwetu, kutaleta miujiza mikubwa kwetu.
With great miracles for us. Jesus said in verse number 7,
Yesu akasema katika mstari wa 7,
in verse number 8, that I tell you that he will avenge them speedily.
mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, atawapatia haki upesi.
He will avenge them speedily. And I pray for each one of us today that as we continue to pray, as we continue to be persistent,
Nami namwombea kila mmoja wetu tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kusisitiza, tunapochagua kutokata tamaa, tunapochagua kutozimia,
as we choose not to give up, as we choose not to faint, may the Lord avenge for us speedily.
hebu na Bwana atupatie haki haraka.
May the Lord avenge for us speedily.
Bwana na atupatie haki haraka katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hatutakoma kuomba, hatutakoma kuwaombea watoto wetu,
In the name of Jesus Christ. That we shall not stop praying. We shall not stop praying for our children. We shall not stop praying for even our situations.
hatutakoma kuziombea hali zetu, hatutakoma kuliombea taifa letu.
We shall not stop praying for our nation. We shall keep praying. We shall not give up.
Tutaendelea kuomba, hatutakata tamaa.
Our faith refuses to quit.
Imani yetu haitakata tamaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible tells us about a man called Elijah,
Biblia inatuambia kuhusu mtu aliyeitwa Eliya, ya kwamba alikuwa binadamu kama sisi, naye akaomba ya kwamba pasinyeshe, na wala hapakunyesha kwa miaka 3.5.
that he was a man like us. He prayed that it would not rain. And it did not rain for 3.5 years. That is in the book of James.
Ni katika kitabu cha Yakobo.
But if we go back to the book of Kings, we discover that his prayer was more of a declaration.
Lakini ukirudi katika kitabu cha Wafalme utagundua ombi lake ilikuwa ni amri.
He just said, as sure as the Lord lives,
Alitangaza akasema, kama aishivyo Bwana,
there shall not be rain nor dew,
hapatakuwa na mvua wala umande
except at my word.
isipokuwa kwa neno langu.
And that was it.
Na ikawa ndi hivyo.
Praise the Lord. And his declaration in Kings is considered a prayer in James.
Bwana asifiwe. Na kule kukiri kwake katika Wafalme kunaonekana kama ombi katika kitabu cha Yakobo.
Did we see King James? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your declarations are prayers.
Kutangaza kwako
Your declarations are prayers.
ni matangazo unayoyafanya ni maombi.
And then he prayed again,
Akaomba tena,
and heavens gave rain.
mbingu zikaachilia mvua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In James chapter number 5, verse number 18 and 17,
Yakobo sura ya 5 mstari wa 17.
the Bible says that he prayed again.
Biblia inasema akaomba tena, akaomba tena, akaomba tena.
He prayed again. He prayed again. Praise the Lord. I don't know for how long you have prayed for that issue.
Bwana asifiwe.
Sijui umeombea jambo hilo kwa muda gani,
But Jesus gave a parable to your situation
lakini Yesu ametoa mfano kwa hali yako ya kwamba umepaswa kuomba na wala usikate tamaa.
that you ought to pray and never give up. You ought to pray and never give up.
Umepaswa kuomba pasi na kukata tamaa.
The widow had gone
Huyu mjane alikuwa ameenda, amemwendea hakimu.
to a judge. By those days, it was only the judge that would deal with matters concerning a widow.
Siku hizo ni hakimu pekee angeshughulikia mambo yanayowahusu wajane, lakini alimvunja moyo, alimvunja moyo.
But he disappointed her. He disappointed her. But not like our God.
Lakini Mungu wetu sivyo.
Jesus says we pray
Yesu anasema tumuombe, tuombe nasi tusikate tamaa.
and never give up. Pray and never give up.
Omba nawe usikate tamaa.
Sometimes we are hardened by situations
Wakati mwingine tunafanywa wagumu kutokana na hali,
until we think it is God's plan for us.
mpaka tunadhani ndivyo Mungu alivyoamua kwetu.
But let us pray ourselves out of those situations.
Lakini hebu tuombe mpaka hali hizo zitakapoondoka.
If poverty is not our portion, then let us pray ourselves out of that situation.
Ikiwa umaskini sio sehemu yetu, basi tuombe mpaka umaskini uondoke.
If sickness and disease is not our portion,
Ikiwa magonjwa sio sehemu yetu,
then let us pray ourselves out of that situation.
basi tuombe mpaka magonjwa na kuugua kuondoke.
You may have prayed, but pray again.
Yawezekana umeomba, lakini omba tena.
You may have prayed last week, but pray again.
Yawezekana uliomba juma lililopita, lakini omba tena.
You may have prayed for your families and your relatives, but pray again and pray again.
Yawezekana umeiombea familia yako na jamaa zako, lakini omba tena, omba tena.
Don't give up. Don't say, I have prayed, but I think like God wants it to be like this.
Usikate tamaa. Usiseme nimeomba, lakini nadhani Mungu ametaka iwe namna hii.
Pray again.
Omba tena.
Make room for Jesus.
Tengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu.
Let him come and do only what he can do.
Wacha Yesu afanye kile yeye pekee anaweza kufanya.
Pray again.
Omba tena.
It doesn't matter how long that a while has been,
Haijalishi ni kwa muda gani. Huo muda umekuwa muda kiasi gani.
but the Lord speaks to us today
Lakini Bwana anatunenea leo ya kwamba tusipokata tamaa,
that when we don't give up, God will avenge speedily.
Mungu atatupatia haki kwa haraka.
God will avenge speedily.
Mungu atatupatia kwa kasi.
And I declare to each one of us today, may your persistence provoke every enemy frustrating your life.
Nami natangaza kwa kila mmoja wetu leo, wacha kuendelea kwako kukamchochea kila adui anayeharibu maisha yako.
May your persistence provoke heavens to work on your situation, to deliver your promise in the name of Jesus Christ.
Wacha kuendelea kwako kukachochea mbingu, mbingu zikatenda kazi, mbingu zikatimiza ahadi zake katika jina la Yesu Kristo.
May God arise and avenge for his people
Wacha Bwana akainuka naye akawapatie watu wake,
and avenge for his own elect.
akawapa watu wake haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus has an expectation
Yesu analo tarajio
that we are crying for him day and night.
ya kwamba tunamlilia usiku na mchana, tunamlilia usiku na mchana.
We are crying for him day and night. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let us pray. Let us be persistent.
Wacha tuwe wa kuendeleza, tusifike mahali
Let us not get to a situation where we say that we have prayed enough.
ambapo tutasema tumeomba vya kutosha.
Jesus in verse number 7,
Yesu katika mstari wa 7
he talks about crying to the Father day and night.
anazungumzia wanaomlilia mchana na usiku.
We are his own elect,
Sisi ni wateule wake,
and we should cry out to him day and night.
nasi imetupasa kumlilia mchana na usiku.
You may have been crying at nights,
Yawezekana umekuwa ukimlilia usiku,
but the Lord is avenging to you speedily.
lakini Bwana anakutendea upesi, anakutendea upesi.
He is avenging to you speedily. So Jesus concludes
Kwa hivyo Yesu anakamilisha
this parable, and he ends with a challenge.
mfano huu na anatuachia changamoto pale.
And he says in verse number 8,
Anasema pale mstari wa 8,
nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on the earth?
walakin atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Brethren, it would be tragic
Wapendwa, litakuwa ni jambo la kutamausha
if he comes to answer
ikiwa atakuja kuleta jibu,
and finds that you already gave up.
lakini apate wewe tayari ulikata tamaa,
You lost faith in his promise.
ulipoteza imani katika ahadi yake,
You transferred that word and you said it was for so and so.
ulihamisha neno hilo ukasema ni la fulani na fulani, ukakata tamaa kwa ahadi hiyo.
You gave up on that promise. If the Son of Man comes, will he find Faith on earth?
Ikiwa mwana wa Adamu atakuja, Je, atapata imani duniani?
If he comes, would he find that you still have faith in what he has said
Akija, je, atapata bado umeshikilia imani katika neno lake, katika lile neno lake?
in his word? I pray that today, that if he comes today, that it will be said of you that he found faith in you.
Ni ombi langu ya kwamba leo, ikiwa atakuja leo, ya kwamba ikasemekana juu yako ya kwamba alipata imani ndani yako, alipata imani ndani yako, ya kwamba ulikuwa mwenye kusisitiza, wewe hukukata tamaa, una imani ya namna ya kukataa kukata tamaa, ya kwamba licha ya yale uliyopitia bado uliendelea, bado ulikuwa na imani ndani yake.
He found faith in you, that you are persistent. You never gave up. You have the kind of faith that refuses to quit. That despite what you are going through, you still held on. You still had faith in him. That is the faith that refuses to quit.
Hiyo ndio imani isiyokata tamaa,
The faith that holds on through tears.
imani inayoshikilia na kuendelea hata kwa machozi, imani inayoomba tena, imani inayoamini tena, imani inayoamini tena, imani inayosimama tena.
The faith that prays again. Faith that believes again. The faith that believes again. The faith that stands again. Praise the Lord. In Hebrews 10:39,
Bwana asifiwe. Waebrania 10:39, Biblia inatuambia hivi
the Bible tells us that we are not of those who draw back to perdition,
ya kwamba sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea,
but of those who believe to the saving of the soul.
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We refuse to quit. We refuse to quit.
Tunakataa kukata tamaa.
Just lift up one of your hands and say, I refuse to quit. I refuse to quit. I refuse to faint.
I refuse to faint.
In Jesus' mighty name. Let us stand on the word.
Hebu tusimame kwa neno.
Let us speak until something breaks.
Hebu tunene mpaka jambo litimike.
Let us pray until something moves.
Wacha tuombe mpaka jambo lifanyike.
Let us believe until something happens.
Tuamini mpaka jambo litendeke.
For our God is faithful.
Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Do not quit
Usikate tamaa mpaka mbingu zitakapojibu.
until heaven answers. Until heaven answers.
Mpaka mbingu zitakapojibu.
Jesus gave this parable, and it is teaching us today that we ought to pray and not to lose heart.
Yesu alitoa mfano huu, na mfano huu unatufundisha leo ya kwamba imetupasa kuomba nasi tusikate tamaa.
He gives us this parable
Anatupa mfano huu ili tusikate tamaa.
that we shall not quit. The faith that refuses to quit.
Imani inayokataa kukata tamaa, ya kwamba ikiwa angetutembelea leo binafsi angeona imani ndani yetu,
That if he was to visit us today in person, he would see faith in us. That we are still clinging on his word.
ya kwamba bado tumelishikilia neno lake, bado tumezishikilia ahadi zake katika jina la Yesu Kristo.
We are still clinging on his promises. In the name of Jesus Christ. Let's all be upstanding.
Naomba sote tusimame, sote tusimame kwa jina la Yesu.
Let's all be upstanding in the name of Jesus. I don't know what situation you have been going through.
Sijui wewe umekuwa ukipitia hali gani,
I don't know that which you have been presenting before the Father
sijui ni kipi umekuwa ukiweka mbele za Baba mara na tena,
once and again. And you're almost feeling like you're giving up on that.
na labda unahisi ya kwamba wakati unakata tamaa mpaka unataka kubadilisha kukiri kwako, unataka kubadilisha maombi yako
You want to change your confession. You want to change your prayers because you feel like God has not answered.
kwa sababu unahisi ya kwamba Mungu hajajibu.
I came to remind you today that delay is not denial.
Nimekuja nikukumbushe leo ya kwamba kucheleweshwa sio kunyima.
God wants perseverance to grow in you.
Mungu anataka kukuza saburi ndani yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today he has said that he will avenge speedily.
Leo amesema hivi ya kwamba atakupatia kwa upesi, atawapatia upesi katika jina la Yesu.
He will avenge speedily. In the name of Jesus Christ. I pray for you that you shall receive more grace.
Ninakuombea leo ya kwamba utapokea neema zaidi, neema ya kuomba, neema ya kuendelea, neema ya kuliamini neno lake, neema zaidi ya kuomba, neema zaidi ya kusimama kwa neno lake katika jina la Yesu Kristo, neema ya kupinga kila maovu, uovu unaokuambia uondoke, uovu unaokuambia ukate tamaa, neema zaidi ya kujenga imani yako, neema zaidi ya kusikia neno lako ya kwamba itakufanya ujenge imani, neema zaidi ya kuomba na kuomba na kuomba tena,
More grace to pray. More grace to carry on. More grace to believe his word. More grace to pray. More grace to stand on his word. In the name of Jesus Christ. More grace to say no to every form of evil that comes to tell you to quit. That comes to tell you to quit. More grace to build your faith. More grace to hear the word that shall cause you to build your faith. More grace to pray and to pray and to pray again. Even those prayers you say that you will not pray again.
hata yale maombi ambayo uliyasema hutayaomba tena.
May God give you grace to pray once more, to pray once more, and that God will avenge to you speedily.
Mungu akupe neema ya kuomba tena, kuomba tena, na kwamba Mungu atakupatia upesi.
I pray today in the name of Jesus that your night prayers, that your day prayers shall be answered speedily before the end of this year.
Ninaomba leo kwa jina la Yesu ya kwamba maombi yako ya usiku, maombi ya mchana yatajibiwa kwa upesi kabla ya mwaka huu kukamilika.
Don't give up on God. Don't give up on God.
Usikate tamaa na Mungu, usipoteze matumaini na Mungu.
You can look at the calendar and see like the year is ending.
Unaweza kuitazama kalenda na ukaona kwamba mwaka unaisha, lakini Mungu wetu haishi.
But our God is not ending. He is still on the throne.
Yeye bado yupo kwenye kiti cha enzi.
That which you have trusted in Him
Yeye hakikisho tunapoendelea kumtumainia, kile ambacho umemtumainia kutendea mwaka huu, bado ana uwezo, bado ana uwezo.
to do for you this year, He is still able. He is still able. Don't give up on Him.
Usikate tamaa, usipoteze matumaini kwa Mungu.
Don't give up on Him. Pray and don't give up.
Omba pasipo tamaa, omba wala usikate tamaa.
Pray and don't give up. And I pray, may He avenge for you speedily.
Nami ninaomba wacha akutendee kwa upesi, kwa upesi.
Speedily. May that miracle appear to you speedily.
Huo muujiza ukatokea kwa upesi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May salvation of our family members appear to us speedily.
Wokovu wa jamaa zetu ukatutokea kwa upesi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May healing in our bodies appear to us speedily.
Wacha uponyaji miilini petu ukatutokea upesi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. May financial breakthroughs appear to us speedily.
Upenyo wa kifedha ukatutokee kwa upesi, kwa upesi katika jina la Yesu Kristo.
Speedily. In the name of Jesus Christ. May that which you have been praying for
Wacha hilo ambalo umekuwa ukiliombea likadhihirike kwa upesi, kwa sababu una imani isiyokata tamaa.
manifest speedily, because you have faith that refuses to quit. I pray for grace of not quitting.
Ninaomba kwa ajili ya neema, neema ya kutokata tamaa, neema ya kuomba kila mara.
I pray for grace of praying always. I pray for grace to strengthen us to confess the word of the Lord in our situations.
Naomba kwa ajili ya neema ya kututia nguvu, ya kukiri neno la Bwana katika hali zetu.
I want to pray for each one of us with every hand lifted up in the name of Jesus Christ.
Nataka kumwombea kila mmoja wetu kwa kila mkono tukiwa tumenyosha mikono yetu. Tunyoshe mikono sote.
Our Father and our God, we thank you because of your word this afternoon.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako adhuhuri ya leo, neno ama imani isiyokata tamaa.
The faith that refuses to quit. Lord, we thank you because of the story of the widow.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mfano wa yule mjane.
Father, we thank you because of teaching us to be persistent, that Father, we shall not give up, that we are not of those that look back, but Father, we stand in your word.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kutufundisha kuwa wa kuendelea, ya kwamba hatutakata tamaa, ya kwamba sisi sio miongoni mwa wale wa kuangalia nyuma, lakini tunasimama kwa neno lako.
We believe every word that you have spoken to us.
Tunaliamini kila neno ulilotunenea,
We believe that you are following after your word to perfect every bit of it that he has said concerning us.
tunalia kuamini ya kwamba unalifuatilia kila neno, kulikamilisha kila sehemu yake ambalo umesema kuhusu maisha yetu, ya kwamba Baba, neno lako halitakurudia bure, lakini lazima litende, lazima litimize kusudi lake katika maisha yetu, ewe Baba.
That Father, your word shall never return to you void, but it must perform, it must perfect its purpose in our lives, dear Father. And this afternoon, dear Lord, I pray for every person whose hand is lifted.
Na la dhuhuri ya leo Baba, ninamwombea kila mmoja aliyeinua mkono wake, nawaombea neema zaidi ya maisha yao, ya kwamba hawatakata tamaa, ya kwamba Baba watashuhudia mwingilio wa kiungu katika maisha yao, katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Baba utawajibu kwa upesi, kwa upesi, ya kwamba Baba watashuhudia maombi yaliyojibiwa, miujiza maishani mwao, mwingilio wa kiungu, milango iliyo wazi, upenyo wa kifedha, biashara iliyopanuliwa, baraka tele juu ya maisha yao na wachumba wao na watoto wao na wazazi wao, katika jina la Yesu Kristo.
I pray for more grace upon their lives, that Father, they shall not quit, that Lord, they shall experience divine interventions in their lives, in their lives, in the name of Jesus Christ. That Father, you shall answer them speedily, speedily, that Father, they shall experience answered prayers, miracles in their lives, divine interventions, open doors, financial breakthroughs, expanded businesses, expanded blessings upon their lives and their spouses and their children and their parents, in the name of Jesus Christ. Father, I declare that which they have been praying from you since the beginning of the year, that Lord, in the remaining months, that Lord, you shall answer speedily to silence their enemies, those that have been laughing at them, that we are already in November and it has not happened.
Baba, natangaza kile ambacho wamekuwa wakiomba wakiamini tangu mwaka ulipoanza, ya kwamba kwa miezi iliyosalia, ya kwamba Bwana utatenda upesi ili kunyamazisha maadui zao wale wamekuwa wakiwachekelea, na ya kwamba tumefika Novemba na wala halijatimia.
Father, we declare that they shall be silenced completely by their persistence, by their persistence in you.
Baba, tunatangaza kwamba watanyamazishwa kimya kabisa kwa kuendelea kwao, kwa kuendelea kukutumainia.
Father, may you answer them speedily.
Baba, ukawajibu upesi.
You are just God.
Wewe ni Mungu mwenye haki.
We thank you, dear Father, and we declare that it shall be well with each one of us, and your grace shall be sufficient.
Tunakushukuru ewe Baba, nasi tunatangaza ya kwamba ni salama na kila mmoja wetu, na neema yako itatutosha.
We thank you and we bless you, for this is our prayer in Jesus' mighty name.
Tunakushukuru na kubariki. Hili ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
We say amen. Amen. Celebrate the Lord with a good hand clap. Amen. You may have your seats
Tunaweza kuketi katika jina la
in Jesus' name. But if you are